Chama hicho cha wahasibu kimesema licha ya dhamira ya uwajibikaji kuonekana, si bunge pekee bali pia taasisi za sheria kama TAKUKURU zitapaswa kufuatilia waliohusika.
Baada ya kamati kuwa zimechakata, pale panapoonekana pana shida, tunaamini bunge litachukua hatua za makusudi kuiwajibisha serikali. Kwa nini tunasema tunaamini hivyo? Kwa sababu tukisikia maneno ya Mheshimiwa Spika, maneno ya Mheshimiwa Rais mwenyewe ameongea kwa kauli nzito kabisa kuhusu. Kwa tunaamini haitaweza kutokea kwamba bunge lisichukue hatua.
Uwajibikaji kama utakuwa upo wa kutosha katika nchi yetu. Mimi kama msimamizi au mtendaji mkuu wa taasisi fulani nimepata ripoti hile na nimeona kuna maeneo ambayo hakukuwa na uwajibikaji stahiki, basi mtu peke yake anatakiwa akubali na ajiuzulu.
Na ndio maana tumeshauri kama chama cha wahasibu pawepo na mamlaka, kamati maalum ya kuhakikisha hivi vitu, kwa nini anavyokuwa CAG ametoa ripoti, lazima majibu yatolewe na utekelezaji ufanyiwe tathmini kwa nini atolewe.
Mjadala huo unakuja siku chache tangu Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kuweka bayana nia ya bunge kutoa maelekezo kwa serikali ili kuwachukulia hatua kali za kisheria watu waliotajwa na kubainika kuhusika na ubadhirifu kwenye ripoti ya CAG ya mwaka 2022 2023. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.